Inalia mikosi, sio mikosi hiyo, kwa sababu mtu aliyeumbwa kwa mfano wa Mungu na mwenye tabia za kimungu hayuko na maisha ulionayo. Mungu haoti ndoto mbaya. Mungu ashindi. Sifa moja ya Mungu ni jasiri. Mungu haoti ndoto mbaya. Mungu ashindi. Sifa moja ya Mungu ni jasiri. Haleluya. Usiokoke kwa sababu umeyasikia mahubiri ya kutisha. Mimi nataka nikwambie, ukitaka watu waokoke leo maelfu, alafu hawajui wanafanya nini, hubiri habari ya moto. Utachomwa, utaungua, mafilifili yatatoka, kuna moto mkali, utaungua. Sasa mama anaangalia, jana alikuwa anapika chips kaungua kidogo. Mama alikuwa anaangalia, yani jana tu mafuta tu ya okoka kwa sababu Yesu alikufa kwa ajili yako. Yaani kama unaokoka unampenda Yesu. Haleluya. Haleluya. Pima kwenye maombi ya wiki hii, niliye naye ni Roho wa Bwana au ni roho ya dini yangu nilikotokea? Dini zimetuharibu sana sana, zimetufanya tumsahau Mungu na tukubali kufanya mapenzi ya dini. Watu wengi leo ni watumwa wa dini, si watumwa wa Yesu. Yesu hajawahi kumwacha mwanafunzi wake, sema amen. Wakati akina Petro wako kwenye misukosuko ya mtumbwi, upepo uliposhuka, tufani uliposhuka, wakina Petro wakasema, Bwana, huoni vibaya sisi kuangamia? Muda ule ule. Usione sifa kwamba umefanana na mama yako. Angalia tabia za mama yako. Usiku anageuka kuwa kundi. Wewe mwambie tu Bwana Yesu, nataka nifanane na wewe ndani. Haleluya. Yaani nimechoka kufananishwa na watu, sasa nataka nifanane na wewe. Wewe hujawahi kushindwa, hujawahi kuchoka, kila wakati. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Leo watu wengi leo tunasumbuka kwa sababu tumerushiwa vitu vinavyoishi ndani yetu sio vya Mungu. Ndio maana unakuta kila mtu anafikiri hivi inakuweje, hivi inakuweje, hivi inakuweje. Haleluya. Mtu asiye na roho wa Mungu sio jasiri, muoga, hajiamini, hawezi kuwa na huwezi kuambatanishwa na Mungu kwa sababu tayari wewe tofauti. Sasa tunataka hizo roho za uoga, roho ambazo si za Mungu. Ndio maana hata Mungu naye hawezi kukaa na mtu mzigo, hawezi. Unamtamani roho wa Bwana ndani imejaa makorokocho mengi. Roho wa Bwana yuko labda wa Bwana wako aliyekutolea maji. Ndio maana kuna bwana wawili, kuna bwana wa herufi kubwa alafu kuna Bwana Jehova. Roho wa Bwana shuka Bwana, Roho wa Bwana nitetee. Aje kwako mama, safisha sebule. Sebule ni roho yako. Nakataa chuki, nakataa.